Bwana, karibu tena katika The East African Buzz, na mimi niko hapa kukujuza yale yote ambayo wewe unakuwa hauyafahamu kunako kipande cha muziki ama entertainment kwa ujumla, kwa sababu niko hapa kukupa yale mastori yote yanahusuyo muziki na vitu vingine kibao ambavyo vinahusika hapa. So without wasting time kabisa, leo nakuletea story kuhusiana na swala zima la Burna Boy ambaye ameendelea kufanya vizuri na ameendelea kufanya poa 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 sana katika game yake ya music tangu pale mwaka 2019 alipoanza kuwasha moto wake na albamu yake ya Outside, au sio? Na kabla ya kuanza kwenye story, of course, niendelee kutoa pole kwa wale wote ambao wameumizwa na kifo cha kijana Mohbad, ya moja ya vijana ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika game ya Nigeria, lakini ndio vile tena kuna baadhi ya mambo ambayo hayajakaa sawa, yameenda vibaya, ndo hivyo tena kijana wetu amepotea, so rest in peace, na tuna imani kwamba huko aliko bwana, Mwenyezi Mungu ataendelea kumwangazia mwanga mwema, au sio? Yes, so hiyo ni prayer kuhusiana na kijana Mohbad. Now tukirudi kwenye story yetu nzuri kabisa ya Burna Boy, na kwanza kabla ya kuanza nikukaribisha wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea kupitia hapa hapa The East African Buzz, ukiwa nami Dope Times, kwa sababu niko hapo kuhakikisha wewe haupitwi na chochote. So subscribe tuendelee kwenda sawa. So tukienda moja kwa moja katika mwendelezo wa kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika burudani leo hii, ni story kumhusu Burna Boy, moja ya musicians ambao anafanya vizuri sana kutokea bara la Afrika na ameendelea kufanya poa. So hivi karibuni kama ambavyo tunajua Julai, I mean mwezi wa 7 kama sio wa 8, alifanikiwa kuachia album yake mpya I Told Them, na imeendelea kufanya poa, na by the way mpaka tunaingia mitamboni right now, records zinasema kwamba ameshapata streams zaidi ya milioni 100 katika albamu yake. So inavyoonekana baada ya mwezi huu tu mmoja ambao amefanikiwa kuachia albamu yake, mambo yameendelea kwenda vizuri na of course kila kitu kimeendelea kwenda sawa. So issue ni kuhusiana na story nzima ya Burna Boy, lakini ni kitu ambacho ni zaidi ya album, na kama ambavyo tunajua branding ya msanii inahusisha vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimemzunguka katika maisha yake, na hasa vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa viko related na yeye kwa moja kwa moja, au sio? So Burna Boy ameamua kutupeleka kwa upande huo pia ambao watu wengi walikuwa hawautizamii sana, ama kibongobongo ama tuseme Kiafrika watu walikuwa hawajafocus nao sana. So Burna Boy ameamua kufanya kitu cha tofauti baada ya kuleta I Told Them Magazine. I Told Them Magazine ni jarida ama sio kusema ni gazeti ambalo linahusiana na swala zima la albamu yake hii mpya ambayo ameitoa, ambayo inakwenda kwa jina la I Told Them, au sio? So kwa maelezo zaidi kuhusiana na hii I Told Them Magazine kwamba ni special edition, au sio, ya magazine ambayo inafuatia baada ya album ya 7 ama studio album ya 7 ya Burna Boy ambayo inaitwa I Told Them kutoka mwezi uliopita. Na hichi ni kitu kizuri sana kwa sababu Burna Boy ameamua kwenda kuonyesha pia upande mwingine wa investment ama promotion ya kazi za sanaa ambazo mwanamuziki anaweza kuifanya. So hii ameifanya ni special kabisa kwa ajili ya fans wake na wale wote ambao wanafuatilia muziki wake. Na hii ni kama ni curation ama ni mkusanyiko wa items mbalimbali za kuwapa watu insight ya mambo ambayo Burna Boy anayapitia yeye kama mwanamuziki, lakini pia yeye kama mtu ambaye anajihusisha na masuala mazima ya burudani, au sio? Hii magazine bwana inahusisha vitu mbalimbali, ikiwemo kwenye magazine hii bwana kuna vitu mbalimbali ambavyo vimehusika hapa ndani. Na moja ya vitu hivyo bwana katika magazine hii bwana, kuna conversation baina yake yeye pamoja na RZA, yule jamaa wa Wu-Tang Clan, yule leader wa Wu-Tang Clan, moja makundi ambayo alifanya vizuri sana kwenye hip hop back in time. So kuna mazungumzo ambayo hata kwenye City Boy kabla hujaanza pamoja na baadhi ya nyimbo yamesikika maongezi yake yeye pamoja na bwana huyo akiwa anapata kuzungumza. So katika magazine hiyo utapata kujua maongezi yao kwa urefu zaidi kuhusiana na swala hilo. Lakini pia humu ndani bwana, kuna articles ambazo zimeandikwa na mama yake wa Burna Boy ambaye pia ni media yake ama bosi wake, lakini pia articles ambazo zimeandikwa na babu yake ambaye Burna Boy babu yake alikuwa ni moja ya manager ama ni manager wa Fela Kuti ambaye yeye alikuwa akifanya naye kazi kipindi hicho. Kama tunavyojua legendary Fela Kuti, manager wake alikuwa babu yake wa Burna Boy, na moja ya articles zake zinapatikana humo ndani, na Burna Boy amekuwa inspired sana na Fela Kuti. So kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kujifunza hapo ndani, lakini pia kuna series ya picha ambazo zinamuonyesha Burna Boy alipokuwa akijaribu kuitengeneza album hii akiwa studio, zile movement za hapa na pale, na nadhani hapa tunaweza kupata picha nyingi za J. Cole ambaye ni moja ya featuring kubwa sana ambayo imepatikana katika hii album ya I Told Them, au sio? Lakini katika vitu vingine pia na ningependa kukujuza kuhusiana na magazini hii ni kwamba Hii magazine bwana inapatikana sehemu tu zile ambazo Burna Boy anafanya special appearance katika events, lakini pia katika website yake at www.burnaboy.com, au sio? Unaweza kaipata hapo na ukaenjoy. Lakini pia hii magazine bwana, kwa uchache tu ni kujuza kwamba magazine hii, kutokana na vitu vyote ambavyo nimekuambia vinapatikana humo ndani, magazine hii ina pages ama ina kurasa 64 tu, lakini pia ni iko limited, au sio? Yani iko limited kwamba zipo chache sana. Lakini pia kwa wale ambao wataoda kupitia mtandaoni kama nilivyokujuza hapo kupitia website ya Burna Boy ni kwamba utaruhusiwa kununua kopi sio zaidi ya tatu, yani ni tatu kushuka chini, ununue moja, ununue mbili ama ununue tatu, kwa sababu watu wengi na sehemu mbalimbali wanazihitaji. So mtu mmoja akizichukua na kuzikusanya kwa wakati mmoja kidogo inaweza ikata shida na akawa kama mlanguzi fulani. Lakini pia nikujuze tu bei ya kibongo ya kutaka kama unahitaji kununua magazine hii basi utalipia dola 30, au sio? Approximately kama kwenye inaenda mpaka 50,000 hivi. So hii ni magazine ama ni uwekezaji mwingine ambao Burna Boy ameamua kufanya na kuonyesha kitu cha tofauti katika swala zima la promotion ya album. Na hii yote ni kuhusiana katika kuipromote album yake ambayo kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akipitia. Je, ubunifu huu wa Burna Boy wewe umekufunza nini na unakupa kitu gani cha tofauti ambacho wanamuziki wa kibongo wanaweza kufanya na kikaletea manufaa? Of course tukie kwenye comment section hapa tuambie wewe unahisi nini na unahisi hichi kinaweza kikafanyika Bongo. Tafadhali subscribe na like, tuondoka pamoja, karibu sana.